Sababu wazazi, mtoto akiwa mdogo, mtoto yule anakubali maamrisho ya wazazi na makatazo yao moja kwa moja anakubali. Sasa uzembe wa wazazi ndio unasababisha mtoto yule, mtoto ana miaka 10 hajaamrishwa kuswali, hajaamrishwa kufunga, miaka 10, miaka 15 mtoto hajaamrishwa lolote. Yule mtoto atakuwa vipi akifika miaka 20, miaka 25? Mzazi hana uwezo tena wa kumwamrisha, anamuogopa. Mtoto amesoma skuli moja kwa moja, hajui dini mpaka amefika university, ameshamaliza ndo wamwamrisha kuswali, ndo wamwamrisha sasa kuswali. Ameshamaliza university, ana sijui inaitwa nini, si PhD, wamwamrisha sasa kuswali, hata kuswali hajui. Wapo wazazi namna hiyo, wameshindwa na malezi ya Kiislamu. Kwa hiyo kila anayeoa anatarajia kupata watoto, anatakiwa pia ajue malezi ni yapi ya watoto, malezi mazuri ya Uislamu. Sababu mzazi ukiwa mbaya, yeye ana mchango mkubwa katika ubaya wa mtoto wake. Na watoto wengi walioharibika chanzo ni wazazi, uzembe wao, uzembe wa kuacha malezi ya Kiislamu na kufuata malezi ya Kimagharibi, kwamba kila anaposoma sana eti mzazi ndo atakapopata kazi nzuri na kumlea mzazi yule na kuwalea wazazi wake. Kwa wanaosomesha masomo ya kidunia wanawacha masomo ya kidini. Ni makosa, ni makosa. Mtoto msichana unampeleka kusoma, unampeleka university Nairobi, unampeleka university sijui wapi huko Russia. Mtoto msichana amemaliza form 4, wamsomesha tu, sijui amemaliza sijui high school sijui wapi, unampeleka tu chuo sijui wapi, mpeleke tu mtoto wa kisichana. Mtoto msichana unamuondoa hapo, unampeleka Dar es Salaam chuo kikuu peke yake. Uislamu unasema hivyo kweli? Utafuta nini wewe kwa mtoto msichana aje akusaidie huyo? Mtoto msichana wampeleka kwenda kusoma, asome mpaka wapi? Kwani hao watoto wa kiume wako wapi mpaka ukampeleka msichana kwenda kusoma Russia huko? Watoto wako wa kiume si inatosha? Ni moja katika uzembe wa baadhi ya wazazi. Mtoto msichana haruhusiwi hata kusafiri peke yake. La tusafiri almar'a illa wa ma'aha mahram, au kama qala sallam. Mwanamke asisafiri isipokuwa awe na mahramu yake. Wewe mtoto huyu unamsafirisha mpaka Russia anakwenda kusoma, unampigia simu kila wiki kila wiki nampigia simu, nazungumza naye, mimi namchunguza. Haya, mara humpati kwa simu. Labda ni network hii. Network gani na amekuzimia huyo? Ameizima. Network, unajua Russia kule kuna baridi sana. Sasa pengine network imekuwa matatizo, ndio maana wiki ya pili sijampata. Kumbe hayupo, amekwenda London huko. Amekwenda na nani? Na mwanafunzi mwenzake. Si wewe humpati wala una satellite ya kuwaona. Watumia simu tu. Ni makosa wazazi namna hiyo. Makosa. Mpeleke mtoto wa kiume ende akasome mpaka Marekani, peleke. Lakini mtoto msichana, wasichana wanatakiwa wahifadhiwe, walinde. Uislamu umewalinda wanawake, Uislamu umewaheshimu wanawake kwa kutowapa ruhusa ya kusafiri peke yao. Wacha kukaa peke yake, hata kusafiri. Nafsi ya safari kusafiri ni haramu. Wacha kuishi peke yake huko masomoni, nafsi ya kusafiri peke yake ni haramu. Sasa huyo amsafirisha mtoto ende akasome peke yake, mtoto wa kisichana, mzazi unapata madhambi kwa dunia tu, dunia tu. Dunia ina maana gani ndugu zangu Waislamu? Allah amepigia mfano dunia katika Qur'ani, mifano mingi sana kuonesha kwamba dunia ni duni, haina maana yoyote. Lakini bado kuna baadhi ya wazazi wanakwenda kwenye dunia moja kwa moja mpaka kuwafundisha watoto wao wa kike na kuwapeleka mbali kwa ajili ya dunia tu, ili aje amsaidie.